Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunamwona hapa Bartholomayo. Bartholomayo mwana wa Timayo alikuwa ni kipofu. Ni mtu ambaye alikuwa haoni. Ni mtu ambaye alikuwa hawezi. Lakini wakati Yesu Kristo anapita, kwa sababu alikuwa ni mhitaji wa kupata kuona, Bartholomayo alianza kupiga kelele. Alianza kupiga kelele akitafuta namna gani apate kujibiwa, apate kupewa hitaji lake. Hitaji lake alilokuwa nalo ndilo ambalo lilipelekea Bartholomayo mwana wa Timayo kupiga kelele akisema, Yesu, Yesu nirehemu. Haleluya. Ulishawahi kupiga kelele kwa Bwana kuhusu hitaji lako? Ulishawahi kupiga kelele kwa Mungu kuhusu hitaji lako, au tu ni kulalamika? Tunaona kwenye Biblia watu ambao walikuwa wakilalamika na Mungu waka ananyamaza kimya. Mungu hapendi walalamikaji. Mungu anapenda watu wanaotafuta uso wake. Haleluya. Bartholomayo alianza kupiga kelele. Lakini katika kupiga kelele kwake kulikuwa na vikwazo. Mwambie rafiki yako alikuwa na vikwazo. Tunamwona Bartholomayo ananyamazishwa. Nyamaza. Acha, kaa kimya. Lakini mtu wa Bwana, kwa sababu alikuwa na imani ya kwamba lazima Bwana anitendee na mimi kama anavyowatendea wengine, lazima nipige kelele ili Bwana anisikie. Akaendelea kupiga kelele na Bwana akamsikia, akasema mleteni hapa.
Amen.
Sio lijibu wao wenyewe. Twende, anafanyeje? Anakuita. Twende, anakuita. Haleluya. Vikwazo vipo. Inawezekana uko mahali hapa unatafuta uso wa Bwana, unatafuta kufanyikiwa katika maisha yako, unatafuta ili usonge mbele. Kuna vikwazo vimesimama mbele yako. Nitaka nikutangazia asubuhi ya leo, hakuna kusarenda. Wewe piga kelele, mwite Bwana na Bwana atakusikia. Mungu atatoa majibu yako. Haleluya. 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 Bartholomayo walimzuia. Nyamaza. Tunaona hata kipindi cha mzee wetu hayati Rais Magufuli, watu walikuwa wananyamazishwa. Wanapokuja wana mahitaji yao, wameonewa huko, wananyamazishwa. Nyamaza. Anapiga kelele kama ni mama. Inawezekana ni mjane amenyanyaswa huko, anapiga kelele. Wengine wananyang'anywa mali zao, wananyang'anywa mashamba. Anakuja mtu ambaye ni mwekezaji, ana fedha zake, anasema pamoja na hili kanisa tunafunga huku, hili ilikuwa ni eneo. Sasa alikuwa akisema muacheni nimsikie. Na wengine walikuwa wanapata majibu ya pale pale. Haleluya. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii. Hebu muulize rafiki yako na muelewe mchungaji anachokisema. Haleluya. Vikwazo vipo, na vikwazo hata kama vitasimama kama mlima wa Kilimanjaro, nataka nikutangazie usikate tamaa. Wewe simama na Bwana, tafuta uso wa Mungu. Mungu yupo na yeye atakusikia maombi yako, atasikia jinsi unavyoomba. Hitaji la moyo wako Bwana atalijaziliza na kusukwasukwa na kukuzidishia. Sema amen.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Lakini hivyo vyote watu wanashindwa kuvipata. Mahitaji ya watu, watu wanashindwa kupata vitu kama hivyo, majibu ambayo ungetarajia kuyapata, mtu anashindwa kuvipata.
Ni kwa sababu gani? Kuna utaratibu wa namna ya kuvipokea. Mwambie rafiki yako kuna utaratibu wa namna ya kupokea
Utaratibu wa namna ya kupokea
mahitaji kutoka kwa Mungu. Kuna utaratibu namna ya kuvipokea. Bwana asifiwe sana. Kila jambo lina utaratibu. Kwani hapo tulifika tu tukaanza kutoa sadaka? Eh? Kwani hapo ulifika tu popote pale unaamua kukaa? Sinabidi uangalie hapa pananifaa, unakaa. Unaangalia wewe viti kuanzia huku mbele bado havina mtu. Hivi utakaa nyuma kweli? Bwana asifiwe sana. Hapa unapotaka kwenda, unapotaka kula, kuna utaratibu. Eti kwa sababu una njaa, chakula kiwepo pale, basi wewe ni kukaa na kuanza kula. Vijana, inawezekana? Inabidi ufanyeje? Eh?
unawe.
Kwanza kabla sio kukaribishwa, si cha kwako. Utafika tu anze kula. Eh? Utanawa kwanza. Na ukinawa bado kuna utaratibu mwingine.
Kuomba.
Inabidi ufanye nini?
Wengine hawaombi.
Upakue. Na ukishapakua inabidi ufanye nini?
Waombe.
Unamshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna taratibu ili uweze kupokea mahitaji yako, lazima upite kwenye utaratibu.
Kabisa. Amen.
Haleluya. Haleluya. Utaratibu ambaye aliutumia Bartimayo, kwa sababu